Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Poa, mambo vipi sasa?
Mzuka.
Mzuka sana.
Bwana, hongera kwa ushindi finyu ulioupata leo.
Asante, ni kawaida yetu, sio finyu, ni kawaida yetu na ni utaratibu, sio finyu.
Wewe unapenda goli moja moja?
Mimi napenda pointi 3.
Au pendi magoli mengi?
Magoli mengi hayasaidii kwa sababu ni mpira wa kizamani.
Unajua katika kutafuta taji la ligi kuna kushinda kwa aina mbili.
Yeah.
Unaweza kushinda kwa point, pia unaweza kushinda kwa magoli mengi. Yanga mnakwama wapi kushinda magoli mengi?
Tunakuwa hatukwami. Tumeweka plani ya kushinda goli moja moja kwa sababu hatuna mpinzani msimu huu. Yanga tuko vizuri. Tunaamini hakuna timu itakayolingana nao point tena kwa sababu sisi tuko juu kileleni na tunaamini hatutashuka na tunaamini hakuna timu itakayotupita pointi 3 au kutukuta zile point, na ndio maana tunashinda goli moja moja. Sisi tunacheza mpira wa hesabu kwa sababu wenzetu wanatumia nguvu kubwa sana kwenye mchezo mmoja, wanashinda goli 7, lakini wenyewe wanakula chakula chote, wanaamini kwamba kesho njaa iumi, lakini kumbe kesho kuna njaa, na ndio maana wameumia game mbili na sisi hatujafungwa hata mchezo mmoja.
Kipindi cha kwanza kilivyoanza Yanga mlipiga mpira sijui biliani sijui mpira gani ule, mlipiga mpira mzuri sana, lakini baada ya kipindi cha kwanza kuisha Yanga ilipotea sana, na inavyosemekana mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanatamani game iishe. Ni kweli?
Hakuna shabiki wa Yanga alotamani game iishe kwa sababu sisi kipindi cha kwanza tulianza kwa nguvu, tulianza kwa kushambulia. Shida yetu ilikuwa kutafuta kitu ambacho kinaweza kutupa pointi 3, na kitu hicho ambacho kinaweza kutupa pointi 3 ni goli. Sisi tumepata goli, tumeamini kwamba goli tunalo na hii ndio pointi 3. Watu wamecheza mpira sio kwa nguvu, wamecheza huku wanaangalia kesho itakuwaje. Kwa hiyo sisi tunafurahi mashabiki wa Yanga na timu nzima kiujumla, kwamba tunashukuru kwa kushinda hizi point. Kuna watu wameenda kupoteza muda, kuna watu wameenda kutalii. Wakirudi hawa watalii watakuta sisi tuko mbali zaidi, tushapita point zaidi ya 8, zaidi ya 7.
Mtalii unayemzungumzia ni Simba ambaye kesho anacheza ligi ya klabu bingwa.
Kesho Simba hachezi, kesho Simba anafungwa. Kwa hiyo ndio huyo anaenda kufungwa kesho.
Mzee, una uhakika gani Simba anafungwa?
Mimi nina uhakika kwa sababu moja kati ya timu ambazo zinaleta aibu Tanzania, mojawapo na Simba ndio timu inaleta sana aibu kwenye nchi hii. Kwa hiyo mimi nakwambiaje, wanakwenda kucheza na Plateau, Plateau ambayo hii timu Plateau yenyewe haijui kumfunga mtu goli 2 goli 3, yenyewe inaanziaga 5 6 7, na Simba ana historia nzuri sana ya kufungwa goli 5.
Sita mechi ya mwisho tuliona.
Kwa hiyo nafikiri kesho ni aibu kwa wana Simba, sio kwa taifa, kwa sababu nchi hii sisi hatuna timu ya kaliba ya Simba.
Kwa Simba. Kwa wana Simba.
Hatuna, hatuna.
Simba ni timu inayocheza mpira laini sana. Mimi nakuhakikishia kesho Simba wanakwenda kuzalilika.
Bro, ukijifungia chumbani peke yako alafu ukifikiria Simba uogopi bro?
Wanapigwa kesho.
Simba ni timu moja ambayo asema umekosea, sio nijifungie, labda useme ukiangalia anavyoikuza Simba Haji Manara.
Tujifungie.
Na nataka nikwambie kitu kimoja. Haji Manara anavyoikuza Simba ni kubwa kuliko uwanja wa Taifa huu hapa, uwanja wa Mkapa. Lakini uhalisia ni kwamba Simba ni timu moja nyeupe ya kawaida sana. Yaani ukiangalia wachezaji wao ni wachezaji ambao wanakaza sana, wanaonekana wachezaji wazuri wakina Chama, wakina Miquissone, wanaonekana wazuri wakicheza na Coastal Union, wakicheza na Mwadui FC ambao ni zero hali kwenye ligi yetu, wanaonekana ndio watu.
Awali.
Lakini Simba hawezi kucheza mpira akikutana na Ruvu Shooting, akikutana na Yanga, akikutana na Prison. Hizi ndio timu tough kwenye nchi yetu, hata Mtibwa pia.
Tuliwapiga.
Yeah, kwa hiyo mimi naamini
Kweli.
Kesho Simba inapigwa.
5 zile zimerudi na wanayanga kesho
Clouds.
tusiangushe Plateau na Plateau wasituangushe.
Walagos wa Bongo tupo hapa.
Wapigwe.
Tunataka wamdunde huyu, wamshone ili akija aje tukute tuko mawinguni.
Wa Nigeria wa Bongo tupo.
Tuna point 31.
34.
Bwana bro, asante.
Ah, poa poa.
Apigwe wewe mwana Simba.
Alafu kitu kingine tukufahamishe, kitu kingine ni kwamba Simba usifikirie wameenda kule kama kwenye mashindano.
Sema.
Simba wanaumwa. Kuna ugonjwa unaitwa kichumvi. Ule ugonjwa India haupatikani dawa. Ule ugonjwa anautibu nani Nigeria mmoja yule TB Joshua. Kwa hiyo wameenda kule. Jumatatu wakija hapo wanapata dozi. Na ule dozi yake mara nyingi huwaga vidonge 5 kwa siku au 4. Kwa hiyo Jumatatu wakija Simba hapo wao waulize, je, dozi ngapi? Na kule wanapona. Na kuhusu kwamba wewe unafanisha Simba kwamba timu kubwa, Simba sio timu kubwa. Na wala haiogopwi. Kwa sababu timu ya kuogopa ambayo haijapoteza msimamo katika
Timu ndogo.
Dunia nzima.
ligi nani dunia mzima ni Yanga. Na haijapoteza mchezo wote.
Ni Yanga dunia
Kwa hiyo unapozungumzia Yanga ni timu kubwa kushinda hata Simba. Alafu sisi wala sio watani zetu. Watani zetu sisi tunadili na nani? Azam sasa hivi. Kwa sababu ndio wanatupa.
Mtani wenu sio Simba.
Simba yu wangapi?
Simba watoto.
Wangapi Simba?
Una uhakika utachukua taji msimu huu?
Yaani mwaka huu ni sisi mwaka huu ubingwa lazima tuchukue, lakini staili yetu mwaka huu ni mpya. Tunachukua magoli tunafunga goli 18 na ubingwa tunachukua. Yaani kila goli. Yaani kila timu ina maana kwamba tunafunga goli moja moja.
Tukitoka nje ya mpira, hakuna mtu ambaye anapenda goli moja moja. Wewe unapenda?
Goli moja, usikiliza, unajua kuna wanaume, na kuna mwanaume shabab rijali. Yaani mwanaume anaweza kuzidi vibao 3, 4, 5, lakini mwanaume rijali shabab akienda bao moja anapata mtoto. Kwa hiyo bao moja mwanaume rijali kabisa ndo anapenda.
Au Yanga marijali.
Yanga mwamba.
Simba kesho anashinda ngapi?
Simba Wameenda kupata tiba, watafungwa bao 4 au 5 bwana.
wapi?
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.